Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu najulikana kama mtumishi wa Mungu Papa Macheso, ukipenda muimbaji wa nyimbo za Injili. Ninapatikana katika mtandao wa YouTube na pia nafanya huduma huko. Leo ningependa kuongelea haswa swala ambayo yanasambaa kwa urahisi katika mtandao, haswa kwa sisi waimbaji wa nyimbo za Injili. Ningependa kusema ya kwamba Injili ya sasa imekuwa na mambo mengi, uimbaji wa sasa umekuwa na mambo mengi. Ndio maana ningependa kusema siku ya leo, wacha tukaweze kupitia katika mambo machache ambayo yanaweza ambayo yako katika huduma ambayo yanaendelea. Kabla sijaendelea sana, ningependa kumsoma Biblia ili tuweze kufafanua na tujue jinsi gani kama sisi waimbaji, jinsi gani kama sisi ambao tunaeneza Injili ama mwili wa Bwana tunafaa kukua. So ningependa msomaji wangu aweze kunisomea Biblia katika Kumbukumbu la Torati ambayo ni mstari wa 22 mstari wa 5. Kama unanipata ndugu, ningependa unisomee mahali pale.
Basi Biblia inasema, mwanamke asivae mavazi
Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
yampasayo mwanamume,
Yaani, kabla hajaendelea, ningependa kumkatisha kusema ya kwamba mwanamke afai, kama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, haufai kuvaa zile mavazi ambayo mwanamume anakikuangalia anatamani ile yani mafikira zake yanamkimbia ama hali yake inaweza kukua ni ile hali ya fiche. So hiyo Biblia inatuambia ni mwanamke, kama wewe ni mwimbaji, vaa nguo ya yani nguo nzuri. Endelea mbele.
Wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Biblia inasema wazi ya kwamba mwanamume hafai kuvaa vazi ya mwanamke. Unaona sasa hivi kipindi ambacho haswa kimepita, umeona kwa mtandao kumezagaa mambo mengi. Waimbaji wa Injili ambao wanajiita wahudumu wa Mungu, wanajiita gospel artist, wanavaa nguo za wanadada. Niambie tu ukweli, injili gani ambayo tunaendeza? Injili gani ambayo tunaweza kueneza mbele ya watu? Tutahubiria nini wanadamu? Isitoshe sisi unapata hawa wenye wanavaa nguo za wanadada ndio wana trend au ndio wanajiita the gospel artist. Unapata watu kama sisi ama kuna kina gospel kama Solomon Mkubwa, yeye hujawahi kumpata akivaa nguo, lakini unampata wimbo yake hata akitoa leo itachukua muda ili iende, lakini huyu wewe ambao unapata amevaa nguo ya mwanadada, imagine yeye ndiye anakuwa kwa news. Unakuja kupata zile mziki ndio ambazo zinazagaa ama zinatembea kwa mtandao. Unapata mtumishi wa Mungu kama reverend, yeye anamwalika huyo mtu, anaenda kuchukuruka kwa madhabahu, anachafuka madhabahu. Unapata mtu mwingine anaimba wimbo, ana hata haiti Mungu ndani, haiti Yesu ndani, unakuta ati nifinywe, nipandwe. Vitu gani tunaimba kweli? Injili gani tunahubiri kweli? Wapendwa, tusemezane ukweli. Ndugu yangu hapa akitoa mziki haiendi, lakini unakuja kupata mtu anatoa mziki anafanya vitu sarakasi, mnaita gospel. Alafu gospel ya Kenya kweli, ningependa hata at least government ya Kenya iingilie kati, eh? Waangalie gani ndio gospel na gani sio gospel. Tuache kuchafua jina la Mungu bure. Mwacheni kuchafua jina la Mungu bure, eh? Nyinyi waimbaji na waomba mwache kuchafua. Kama wewe hauko gospel, toka gospel, enda imba sarakasi yako huko local. Kama wewe unaimba vitu tu hakuna, wachana nayo. Wachia sisi wenye tunaimba nyimbo za Mungu. Hebu nifuatilie kwa YouTube yangu uangalie. Utapata nimeimba nimefinywa, nimefinywa na nani? Nimepandwa na nani? Eh? Nimepandwa na nani? Kama mimi nikupandwa, nimepandwa na Mungu. Lakini watu wanaimba vitu vingine hakuna. Mwache mchezo bwana. Mwache mchezo. Ningependa muangalie hizi video. Hizi video ambazo zinatembea kwa screen. Angalia hii video. Hii ni injili gani watu wanahubiri? Mniambie ukweli. Hii ni injili gani watu wanahubiri? Alafu unajiita wewe ni gospel. Gospel artist how? How?
Unavaa nguo ya ushetani, unaingia naye kwa kanisa, eh? Ya ushetani, unaingia naye kwa media, unachafua watu mind, na unakuja kupata na watu wanapenda. Mtoke kwa hiyo injili, kujeni kwa injili ya Mwenyezi Mungu. Kwa Yesu kuna raha. Ukikuwa kwa Yesu kuna raha, hakuna sarakasi kama hiyo. Kwa Yesu hakuna sarakasi kama hiyo. Unakuja kupata wenzetu wa Tanzania, huwezi kupata mwimbaji wa gospel anafanya vitu kenye tunafanya Kenya. Ukikuja kupata Uganda, huwezi pata mu Uganda anafanya ujinga yenye sisi tunaona fanya hapa Kenya. Ukikuja kupata Nigeria, wanaimba gospel, gospel, gospel. Sisi tunaimba ili tupate pesa. Na hiyo ndio unakuja kupata, ili tupate pesa, tunaenda kuingiza visarakasi katika huduma ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunapitia matatizo mengi. Ndio unaona uchumi inatugonga, ndio unaona kila kitu inatugonga kwa sababu ya injili mbaya. Wapendwa watazamaji, ningependa kuambia kweli, Mungu amekasirika na sisi waimbaji. Saa hii hata si ukipata we mwimbaji ukiimba namna gani wimbo, sisi tunajaribu kuimba kuleta mziki wa Mungu, lakini unakuja kupata shetani amesha take over, asha maifa ingia kwa akili ya watu. Tunajaribu kuambia Yesu anaweza, lakini shetani ashawaichukua kitambo. Watu wale unapata injili hawataki, wanataka zile sarakasi. Wapendwa watazamaji, kweli muangalie kweli injili gani ambayo mnafuatilia hii. Angalia kwa skrini yako tafadhali. Angalia kweli injili gani hii skati hii inatingizwa, hii inaingizwa, hii kuoga kwa maji. Wewe Mkristo, wewe hii ni aina gani? Mwache kutuchezea. Tangaza neno la Mungu na Mungu atafanya mambo makubwa kwa sisi wa huduma na kwa kila mmoja. Wacha tu Mungu awabariki, na najua Mungu anaenda kuwainua. Barikiweni. Amen.